Karibu kwenye kampuni yako bora ya Epinav. Leo hapa tuna demonstrate jinsi ya kuweka mbolea. Nimekuja na sample ya mbolea ambayo ningependa kila mmoja aone jinsi tunavyoweka mbolea shambani. Cha kwanza cha kuzingatia, lazima uangalie mmea wako ukoje. Kwa mmea ulivyo sasa hivi hapa naweza nikaweka walau sentimita 6, 7 mpaka 8 umbali kutoka kwenye shina. Na nafanyaje? Unatengeneza kishimo kidogo namna hii, then unachota mbolea unaweka, lakini unafunika. Lengo la kufunika ni nini? Kwamba ikitokea mvua inanyesha mbolea isiweze kutiririshwa na maji. Lakini kingine hizi mbolea zina evaporate, virutubisho vyake vinapotea kwa njia ya hewa. Lakini muhimu zaidi, uweka mbolea mahali ambako unyevunyevu unafika, kwa sababu baadaye unavyomwagilia, ili mbolea ifanye kazi vizuri, lazima ipate unyevunyevu. Sasa unaweza ukaona, kwa hiyo kama mashimo umeshaandaa tayari, inabaki tu ni swala la kuweka. Utaendelea kufanya hivyo, lakini unapotengeneza mashimo pia usiweze kuathiri mizizi. Kwa hiyo usichimbe shimo kubwa. Kumbuka hii ni mizizi ya mmea. Kwa hiyo tengeneza tu shimo dogo kama hilo, weka mbolea yako, fukia, ili kusudi sasa, mfano kama sasa hivi unaona maji yanapita, yanadondoka kwa drip, na baadaye yatafika mahali ambako tumeweka mbolea na mbolea itaanza kufanya kazi. Karibuni sana Epinav, tutaendelea kushare namna mbalimbali za kuhudumia mazao mbalimbali ya mboga mboga. Karibuni sana.